Haki ya Mslamu juu ya Mslamu. Wewe ni Mslamu na huyu anayekukabili ni Mslamu. Huyu anayekukabili ana haki sita lazima umpatie. Ni yapi hizi haki sita? Qala sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sita. Mslamu ana haki sita juu ya Mslamu mwenzake. Bali hata mume na mke ikiwa wameachana na ikiwa talaka imetokezea na kila mmoja akaendelea na maisha yake, haki sita lazima umpatie. Idha laqitahu fasallim alayhi, ukikutana naye msalimie, hata kama humjui, maadamu ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, msalimie huyu mslamu mwenzako. Hilo la kwanza. La pili, wa idha daaka faajib, na akikualika itikia mwito wake. Amekualika na wewe una wakati na hakuna dharura yenye kukuzuia ushindwe kumwendea, basi itikia mwito wake akikualika. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, wa idha stansahaka fansah lah, na akikuomba nasiha akakwambia hebu nipe fikra juu ya hili jambo, usiwe mchoyo, lazima umpatie nasiha. Ya nne, wa idha atasa fahamida Allah fashammit, akipiga chafya, akisneeze, akisema alhamdulillah, fashammit, na wewe jibu umwambie yarhamkallah. Haki ya tano, wa idha marida faudhu, na akiwa mgonjwa basi mtembelee na umfanyie ziara. Na haki ya sita, wa idha mata fattabi'u, na pindi anapokufa basi fuata janaza yake. Na hizi ndo haki sita ya Muislamu juu yako.